Nisaidie mimi mwanangu. Nisaidie mwanangu mimi. Naomba mnisaidie mwanangu. Ee Mungu. Asanteni watoto wangu. Najua Chale ameondoka, kumbe kina Chale mpo wengi tu kina Chale. Mpo wengi kina Chale wanangu. Mpo wengi. Ee Mungu. Mtoto ulizaa. Mtoto hajui kugombana na watu. Mtoto naishi naye kama mwanangu niliyemzaa. Nikasema baba niambie, mimi nataka nikamwone mwanangu. Huwa asemi halo, bi mkubwa. Na mimi nasema baba mzazi. Nikipata muda nitakuja. Ukiona kimya basi asubuhi nikitoka nyumbani kwangu napitia hapo kwako. Mbona mmekuja nyinyi peke yenu, babake yuko wapi? Nikamwambia babake hayupo, ameenda kikazi, yuko Songea. Nipe namba yake za simu. Laini za mume wangu nazijua, laini tatu. Nikaandika laini ya kwanza nikakosea, nikaandika ya pili nikakosea, nikaandika ya tatu nikaipatia. Umetosha kaka.
Zungumza pia na rafiki yake huyo Mansuri, alituelekeza kwamba mama pia ana matatizo, ambapo Chami alikuwa akionekana akipambana sana kwa ajili yako ili kumaliza matatizo. Je, unaweza kutueleza pia hivi kwa Tanzania ambao sasa wanakutazama kupitia Global TV kwa kipindi hiki ambacho unakipitia waweze kusaidia kwa namna moja ama nyingine? Tatizo gani?
Matatizo tu ya kifamilia. Madogo madogo. Charming ndio maana alipambana, hajawahi kupumzika mwanangu, ili aniweke mahali palipo pema, kwa sababu huwezi ukaongea vitu vingi, tupo na watu wengi.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, na hapa tunaripoti kutokea Buza ambapo mpaka hii leo ikiwa ni tarehe 21, tunahesabu ni siku 4 sasa toka ametutoka mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu Charming Charles aliyofahamika kwa jina la Charming katika mitandao ya kijamii, jamaa ambaye kifo chake kilikuwa ni ghafla sana. Hapo mwanzo tulikuletea taarifa kutoka kwa rafiki yake, tulizungumza naye, lakini leo ni siku ambayo tunakwenda kumwaga ndugu yetu, ama ni siku ambayo inafanyika mazishi yake ya Charming Charles, na hapa tuko Buza na tumepata nafasi ya kuweza kukutana na mama yake mzazi. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza na rafiki mkubwa wa Charming Charles, alitueleza matatizo kadhaa ambayo Charming Charles alikuwa nayo na akatujulisha kuhusiana na mama yake, namna ambavyo anaishi na matatizo aliyokuwa nayo mama yake. Ni mama ambaye pia anahitaji msaada wako wewe Mtanzania, wewe ambaye ulikuwa shabiki mkubwa wa Charming Charles, lakini wewe pia ambaye ulikuwa mdau. Tupo na mama kuweza kuzungumza naye machache. Mama Shomo.
Marahaba, habari ya kazi?
Salama mama, pole sana na msiba, pole sana.
Asante sana, poleni na nyinyi watoto wangu.
Nashukuru sana mama.
Amina.
Mama, samahani kwa tunaweza kufahamu kwa majina yako, mama unaitwa nani na namna ulivyokuwa unaishi na mwanao?
Majina yangu matatu, naitwa Joyce Aaron Manda. Kabila langu Mnyakyusa, kutoka Mbeya Tukuyu shirika.
Pole sana mama.
Asante sana mwanangu.
Mama, Charming Charles ni alikuwa mtoto wako wa kwanza, alikuwa mtoto wangapi?
Charming Charles katika tumbo langu alikuwa mtoto wangu wa tatu.
Kuna wakubwa ambao wapo?
Wakubwa, dada yao mkubwa anaitwa Salma ambaye yuko hapo nyuma, hapo nyuma ya mgongo wako. Wa pili anaitwa Edwin ambaye ameenda kuchukua mwili wa mdogo wake na kundi la wasanii na majirani na watu kadhalika.
Mama, taarifa za kifo cha Charles zimekuwa zikiripotiwa tofauti sana na bado mpaka sasa hivi haifahamiki. Huenda mama, kuna ukweli kidogo unafahamu kuhusiana na mtoto wako alikuwa labda na matatizo, anasumbuliwa, maana kifo chake kimekuwa cha ghafla sana.
Kwa kweli Charming au Charles, mimi kweli ni mama yake mzazi, lakini hakuwa na tatizo lolote la kusema labda alikuwa na tatizo la labda magonjwa sugu au tatizo lolote, sijawahi kuuguza.
Mara ya mwisho alikupigia simu au ulikuwa naye karibu, uliongea naye na alizungumza nini na wewe?
Mara ya mwisho, kwa sababu alikuwa na tabia moja, Huwa anasema mama, ukiona labda ikifika saa 11 alfajiri, maana kazi zetu huwa tunachoka, huwa unanipigia simu. Ukishanipigia simu naamka na kuelekea kazini. Na ukishaona nimeamka na kwenda kazini, kama una tatizo lolote, kwa sababu mimi kwa kweli, kwa kusema ukweli, na kama mlivyosikia Charming au Chazi alivyokuwa anawahadisia kuhusu maisha yangu, hakuongopa hata kidogo.
Sawa, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mama, na hapa Global TV wapo wadau wanakutazama. Rafiki yake Charming Charles Mansuri alitueleza kuhusiana na matatizo ambayo unayo mama, na hata kwenye klipu zake alivyokuwa anatoa inasemekana kabisa zilikuwa zina ukweli. Labda mama utueleze kidogo kiufupi maisha yako ambayo unayo ama uliopitia mpaka sasa na mwanao pia.
Maisha niliyopitia na mwanangu ni magumu sana. Kwanza cha kwanza, hata kusoma kwake, alivyomaliza shule ya msingi Vituka, Mungu alifaulu kwenda form 1 mpaka form 4, alikuwa alisomea Temeke. Lakini alipofika form 4 alipata division ya 26. Akaja alipopata division ya 26, wakati kaka mtu naye akawa na masomo ya elimu ya juu. Kulingana na hali hapa nyumbani na familia yangu pamoja na mume wangu, mtoto alitamka mbele ya mimi na baba yake kulingana na matatizo yenu, maana hakuna siri sasa, hakuna siri. Kulingana na matatizo yenu ya kifamilia, mimi sitaki kuendelea na masomo mbele, bali nitatafuta chuo cha kujiendeleza. Alienda Data Star bila sisi kujua, kwenda kujiunga kusomea huo uandishi wa habari. Katoka kule na karatasi lake kuja kumwambia babake. Alichomjibu babake mimi siwezi jua, ila tu alisema mama, mimi nitasoma kivyovyote vile. Lakini alihangaika, baba alikuwa anafanya kufosiwa kutoa ile ada ya kulipa kule chuo cha Data Star. Na mpaka sasa sijajua kama mwanangu alipata kile cheti aidha hajapata kile cheti. Kwa hiyo mwanangu ikabidi aingie sehemu ambayo anakuta tu anakuja anasema mama, mimi naenda kutafuta sijui habari, mara naenda Mkuranga, mara naenda sijui wapi, mara naenda wapi. Naambia mwanangu, mbona unaenda sehemu zingine mimi sizijui? Mama wewe niombee. Mimi naumia, hasa naumia, kikubwa ni wewe. Najua wewe nikikuweka sehemu nzuri, hawa wa nyuma na dada yangu watapata unafuu. Na huwa mara nyingi akikaa akija huwa anasema mama, heri nitangulie kufa mimi ili wewe upate faida kutoka kwangu. Na ukishapata faida kutoka kwangu, najua hao ndugu zangu watapata faida kupitia kwako wewe, kwa mgongo wako wewe mama yangu. Hayo huwa alikuwa ananitamkia sana. Alikuwa mwanangu ananitia uchungu. Alikuwa ananiuka kama kwenye mafumbo ambayo sina majibu. Na mpaka ile Jumapili ya tarehe 17 saa 8 mchana nilimpigia simu. Nikipiga mwanangu huwa asemi halo, bi mkubwa, na mimi nasema baba mzazi. Mama na shuti. Nikipata muda nitakuja. Ukiona kimya basi asubuhi nikitoka nyumbani kwangu napitia hapo kwako, tuongee maneno mawili matatu, alafu mimi naendelea na mambo mengine. Lakini ikawa bahati mbaya mwanangu nilivyoongea ile saa 8 naye nikawa saa 8 mchana siku ya Jumapili tarehe 17. Naona kweli hali hapa nyumbani kutoka kwa kaka yake, dada yake huyu ambaye amefuatana naye Tuku, tulishindwa, hata kila mtu alikuwa hajisikii kula wala yani, kwa vitu ambavyo havieleweki. Basi ilipofika saa 2 tukaingia tukalala. Ilipofika saa 6 mchana, saa 6 usiku, samahani. Ilipofika saa 6 usiku alikuja mamake na siku tunaita Chali, huyu ambaye nimesema Mansuri. Alifika akanigongea, aliita kama mara tatu kwa sababu ni usiku, nilishindwa kuitikia kwa mara moja. Baadaye kaka mtu akaamka, mama, kuna mtu anakuita. Nikasema mwanangu, nimesikia lakini nashindwa kuitikia kwa haraka kwa sababu saizi ni usiku. Kwa hiyo ikabidi mwanangu yule mkubwa Edwin tukatoka nje na Tuku. Kutoka hapa nje mama Mansuri aliniambia, ndugu yangu Mansuri kanipigia simu, fanya haraka sana kamchukue mama Charming. Charming amelazwa Amana.
Kauli ya kwanza niliyotamka nilisema mwanangu amekufa, kwa sababu niliongea naye mchana. Leo hii nakuja kuitwa saa 6 za usiku niende Amana. Sikufanya ajizi, mimi na majirani zangu wa karibu tukaondoka pamoja na kaka mtu Edwini, ile tunafika Amana saa 7 usiku. Nakuta kundi la wasanii kama wote. Wengine ambao walikuwa hawanijui wanasema, "Hey, huyu mama Charming." Japo mwenyewe alikuwa anasema mimi pacha wa mama. Nilifanana naye mwanangu. Nilifanana naye mwanangu. Naumia. Naumia mimi. Naumia sana jamani. Basi nikajaribu kuwabembeleza. Hebu jamani niingie basi angalau hata nimpe hata kijiko kimoja cha uji. Au aniambie mama labda sikio linaniuma au kitu fulani kilinipata. Ikawa majibu hakuna. Kila anayemwambia, kila kundi nalokwenda wanabaki kama wananizunguka. Mpaka mama Mansuri akawa analia kwa uchungu, kwa nini mnamzungusha huyu mama? Basi niambieni mimi. Wakasema hakuna kilichotokea. Charming mzima amewekewa drip. Baadaye akaja baba mwenye nyumba wa Charming anakokaa huko airport. Akaja akanishika mkono, mama, wewe ndio mama Charming? Nikasema, akasema mtoto ulizaa. Mtoto hajui kugombana na watu. Mtoto naishi naye kama mwanangu niliyemzaa. Nikasema baba niambie, mimi nataka nikamwone mwanangu. Akasema mama usiwe na wasiwasi. Akaanza kutuuliza swali la kwanza. Mbona mmekuja nyinyi peke yenu, babake yuko wapi? Nikamwambia babake hayupo, ameenda kikazi, yuko Songea. Nipe namba yake ya simu. Laini za mume wangu nazijua laini 3. Nikaandika laini ya kwanza nikakosea, nikaandika ya pili nikakosea, nikaandika ya tatu nikaipatia ya Airtel, akapigiwa. Yule baba wakati anapiga simu na baba Chazi alinikimbia, akakimbia mbali, akawa anaongea naye. Baada ya kuongea naye nikaenda nikambembeleza, niambie kama kufiwa mimi nishafiwa, sina baba sina mama, hata huyo akiondoka ni mapenzi yake Mungu. Siwezi kujua wala kuuliza maswali, kwa sababu nikiendelea kuuliza maswali tazidi kuumia. Kwa hiyo babangu ndo hivi wakanilazimisha nikapaka nikatumia uongo kuwa mimi sina nauli ya saa 9 hii kurudi nyumbani. Wale vijana wakaenda kuchukua bajaji, maana walikuwa wengi. Mama, tunakuomba, tunakupigia magoti, uwe ni mama yetu, tumeumia. Mwenzetu yuko umo, wamemwekea madripu. Mama, tunakuomba, nyinyi ni watoto wa kiume, ni baba zangu. Sikubishana nao, kabidi niingia kwenye bajaji kurudi hapa nyumbani. Rudi nyumbani baba, sikulala wala kufumba jicho. Kaka mtu kumbe aliambiwa pale pale Amana kuwa ndugu yako hayupo duniani. Naye nikimsogelea naambia Edwin, niambie kwani nani? Mama hamna shida. Wenzake sasa unaona wengi wameshamhudumia, anaendelea vizuri. Kwani Chale alikwambia noma? Nikamwambia wala. Sio mwongea naye mchana. Niliongea naye mchana. Basi mamangu wala usijali. Charming mzima na mwanao anavyopenda kuja nyumbani, akija nyumbani anapenda kudeka, basi naona nakumbuka anavyokudekeza, anavyodeka deka kwako. Nikamwambia hey, sawa baba. Nikabidi nikubali turudi hapa nyumbani. Ilivyofika Jumatatu saa 10, maana sijalala, namwamsha mwanangu Tuku ambaye yuko nyuma yako hapo, alovaa kitenge cha kijani. Tuku, washa nani, pika chai kwenye umeme hapo. Tuku anasema mama, wala usihangaike mama, ulivyokuwa hospitali mimi nishapika chai kabisa ili mamangu asubuhi udamke bila kuhangaika kupika chai. Mama, nimelala namuombea kakaangu, nasoma Biblia. Kakaangu alikuwa pacha wangu, tukikaa tunataniana. Mungu amtetee kakaangu. Mama, nenda kamuone kakaangu urudi naye. Nikamwambia akiruhusiwa si nitakubali kwanza aende nyumbani kwake, nitakaa naye angalau wiki. Natoka na kikapu, natokeza hapo barabarani walipokaa wanaume. Mwanangu Edwin ananifuata, mama rudi. Kwa nini Tuku anakuita? Nikamwambia ananiitia kitu gani? Mbona tumeshaagana? Mama, Tuku anakuita, twende. Twende mamangu, nataka nikupigie magoti. Nikamwambia hapana, mimi kwani kuna kitu gani? Baada hapo anasema mama, baba akasema atatuma hela saa 2 hii asubuhi, kwa sababu wale vijana wamehangaika naye. Kwa hiyo baba naye anatuma hela leo saa 2, anatuma kwenye simu ambayo simu yake yeye.
Ili twende na hela. Nikamwambia hapana. Mimi mbona yaniingia akilini? Kwa kweli tumebishana sana mpaka wakaja wamama, kumbe wengi walijua mwanangu ameshafariki. Kwa kweli sina majibu, sijui kilichomuua, kama ni Mungu, kama ni mwanadamu, imebaki mimi sintofahamu.
Sawa.
Mpaka dakika hii sintofahamu na sijui kama nitafahamu, ila Mungu atapigana nao.
Mama, kwa namna ambavyo mwanao alikuwa anaishi kwa hapa nyumbani, achilia mbali na huko mbali ambapo baba mwenye nyumba alikueleza kwamba ni kijana ambaye alikuwa agombani na watu. Je, kwa mazingira nyumbani labda alikuwa ashakushirikisha kwamba labda ana ugomvi, ana tatizo fulani na kijana fulani au mtu fulani ama familia fulani?
Hajawahi kuniambia kwa labda ana ugonjwa wowote au ana tatizo lolote. Mmenielewa? Na toka atoke mikononi mwangu ndani ya miaka 6. Japo anaenda narudi siku 2 siku 3 tunaonana. Si yule sijamzaa kusema labda anaugua tatizo lolote, zaidi ya alama tu nilivyozaa alikuwa na alama za michirizi mgongoni kwake. Basi hana tatizo lolote sugu, hana tatizo kitu chochote kile.
Pole sana mama.
Asante.
Tulizungumza pia na rafiki yake huyo Mansuri, alituelekeza kwamba mama pia ana matatizo, ambapo Chami alikuwa akionekana akipambana sana kwa ajili yako ili kumaliza matatizo. Je, unaweza kutueleza pia hivi kwa Tanzania ambao sasa wanakutazama kupitia Global TV kwa kipindi hiki ambacho unakipitia waweze kusaidia kwa namna moja ama nyingine? Matatizo gani?
Matatizo tu ya kifamilia. Madogo madogo. Charming ndio maana alipambana, hajawahi kupumzika mwanangu, ili aniweke mahali palipo pema, kwa sababu huwezi ukaongea vitu vingi, tupo na watu wengi. Kwa kifupi, naomba Watanzania wanisaidie kwa hali na mali, ili yale machungu ya mwanangu kidogo yapungue ndani ya akili yangu. Na mpaka sasa Charming tunaenda kumzika leo, sijajua hatima yangu ya maisha yangu. Charming alikuwa kama mwanaume mwenye miaka 50 au 60 kuilea hii familia. Kwa kifupi, nadhani umenielewa.
Sasa hivi hakuna mkubwa tena mwingine yote ambaye atasimama au ambaye anaisimama kama Charming pia.
Ujue nikwambie kitu, ukubwa wa umri sio ukubwa wa akili. Nadhani umenielewa. Ila tunaomba Watanzania wenzangu wanisaidie.
Mtazamaji wa Global TV, umetoka kumsikiliza mama mzazi wa Charming Chazi, ameeleza hapo kuna matatizo, lakini anasema ni matatizo ya kifamilia ambapo kwa siku ya leo hawezi kuyazungumza, lakini anachokihitaji kutoka kwako wewe Mtanzania, wewe shabiki mkubwa wa Charming, wewe pia uliokuwa mdau mkubwa, tumsaidie mama, tumchangie kwa chochote au kwa namna yoyote ambavyo unaweza. Hivyo mama, tungeomba pia tutajie namba zake za simu kwa yule ambaye atahitaji kumchangia mama kwa ajili ya Charming, basi aweze kumsaidia kupitia namba hizo. Mama, tusaidie namba zako pia.
Namba yangu ya Airtel 0683 31 48 82.
Na ni nani itakuwa?
Jina linatoka Joyce Aaron Manda.
Nashukuru sana.
Asanteni sana, nawashukuru ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwa mkusanyiko wote Tanzania nzima mpaka nje. Napigiwa simu kwa kunipa pole, nashukuru sana. Mimi nisingeweza peke yangu au familia yangu ya mume wangu na ya kwangu tusingeweza bila nyinyi. Asanteni sana, nashukuru na Mungu awabariki.
Amina sana.
Asante sana.
Unajua nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi.